Maana hapa gazeti la Mwanaspoti kichwa kikubwa kimesema bado 8 tu, na hizi 8 ni pointi moja kwa moja tunazijua. Habari yako baba?
Salama kwema.
Salama. Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Charles Kusimula, mshabiki wa Simba.
Simba. Simba Sports Club. Msogee kwa hivi kidogo tuongee vizuri, maana nilikuwa nataka washabiki wa Simba. Tukiangalia gazeti, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, amesema kaeni kwa kutulia, bado 8 tu, ambapo wametoa na nini pointi kuu ambazo Yanga tayari sasa hivi wana pointi 57, lakini pia Simba wana pointi 49 wakifuatiwa na Azam ambapo wana pointi 32, lakini pia Mbeya City wana pointi 31. Bado 8, mabadiliko yafanyike. Unaona inawezekana hii?
Inawezekana kwenye mpira. Inawezekana kwenye mpira na lolote linaweza likatokea. Ubingwa bado hauna mwenyewe.
Bingwa bado hauna mwenyewe.
Hauna mwenyewe.
Pointi kubwa, maana gap ilikuwa kubwa mpaka sasa hivi.
Kwenye mpira lolote linawezekana. Mpira dakika za mwisho ndio unajua hapa nimepata au nimekosa. Kwa hiyo mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo tusubiri dakika za mwisho, tutaona mabadiliko na watu hawataamini.
Ndio. Ndio. Lakini pia tukizungumzia msimamo wa sasa hivi ambapo Yanga kama wameonekana wakiumba na Simba wakijaribu kutengeneza matokeo kwa nguvu sana, wewe unavyoona shida ipo wapi mpaka sasa kama kukwama kwama kwa kikosi cha Yanga?
Kwa maoni yangu mimi ni kwamba Yanga alishaona ashamaliza. Kwa hiyo zile point, ile gap la point walishaona kabisa kwamba season hii tayari wao ni mabingwa. Kwa hiyo naona ni ile sare ya ile mechi ya Simba na Ruvu hawakuwa na tabu nayo sana, ila sare hii ya juzi ndo kidogo imewastua kidogo. Kwa hiyo walirelax, ngoja tuone mechi inayofuata wataenda vipi.
Ndio. Lakini pia tukiangalia kitu kingine, anasema Mpole ajifunga mwaka Geita. Kama tunavyoweza kuelewa katika msimamo sasa hivi anaongoza magoli yupo Mayele, lakini pia na George Mpole kutokea Geita Gold. Wewe unavyoona mwaka huu atakuwa twaa kiatu hiki cha dhahabu katika mfungaji bora wa msimu, kati yako ni George Mpole ama Mayele mpaka sasa unavyoona?
Kwa maoni yangu mimi naona kidogo kama Mpole anaweza kuchukua kiatu cha dhahabu. Kutokana na Mpole watu hawamuongelei sana kama Mayele. Sasa yule mtu ambaye hawamuongelei ndo anakuja kuchukua kiatu cha dhahabu.
Ndio. Bila ubishi.
Bila ubishi.
Okay, bana asante sana. Lakini pia baba, habari yako?
Nzuri.
Heshima yako?
Mungu anajalia.
Anajalia. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Yanga. Yanga kindakindaki.
Ndio.
Unajua kinachoendelea sasa hivi katika kikosi cha Yanga?
Nakijua.
Kipi iko babangu?
Si ushindi tu kwa kwenda mbele sasa, kumbe na lingine tena hamna.
Ushindi. Hakuna lingine. Ndio. Wanasema kwamba Yanga katika gazeti la Jangwani, Yanga yatetema na beki Kisiki. Hii issue umeisikia?
Anakosekana na nini? Anakosekana na
Wanatetema na beki mwingine Kisiki.
hiyo sijasikia, ndo nasikia sasa hivi kwako wewe.
Na vipi kuhusu na issue ya usajili msimu huu?
Amsajili mzuri tu kama kawaida yetu.
Okay, tukija moja kwa moja wanasema kwamba Morrison walimleta wao na wao ndipo watamchukua wakimtaka ama wasimtake. Wewe ukiwa kama mwana Yanga umeridhia Morrison arudi nyumbani?
Kama sijalizia. Sijalizia kwa sababu mtu wenyewe yule kaondoka na jeuri, tutamrudishaje tena kwa ujeuri? Hamna kitu kama hicho.
Kwa mumtaki.
Hatumtaki.
Haya bana babangu.
Asante.
Hayo nilikuwa ni baadhi ya maoni kutoka kwa wanasoka ama mashabiki wa timu mbalimbali. Nimepata wasaa wa kuzungumza na mashabiki wa Young Sports Club, lakini pia Simba Sports Club ambao wameyatoa ya kwao kuhusiana na vichwa vizima vya habari ambavyo vimejili katika magazeti mbalimbali. Niliweza kupitia gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Jangwani ambapo mashabiki wenyewe walienda kuchambua habari hizi kuu ambazo zimejili. Mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa nakuongozea haya mahojiano pamoja na mashabiki katika kijiwe hiki cha magazeti.
Lakini pia sipo peke yangu, nipo na mwanadada camera woman wangu Jackie Kivoice. Amefanya poa zaidi katika mambo yote ya shooting, lakini pia anajua vizuri sana katika uandaaji wa habari. Lakini pia yupo na Bruno Kalolela, mtaalamu wa kuandaa story ambazo wewe mwana Ayoma unazihitaji. Jambo ni moja tu, usiache kusubscribe, lakini pia kutufollow Ayoma TV katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante sana.